Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Hii ni taarifa ambayo si ngeni masikioni mwako. Umekuwa ukiisikiliza sana taarifa hii kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, kwenye vijiwe vya kahawa. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wakisisitiza kwamba hatuchezi, hatuchezi. Sasa unaambiwa endapo kama Yanga hawatacheza mechi ya Juni 15 dhidi ya Simba Sports Club, wako hatarini kuweza kupoteza shilingi milioni 600. Kwa mujibu wa kanuni ya ligi kuu, Yanga itapokwa alama 15 pamoja na kukosa fedha ikiwa angeshinda mchezo huo na kuwa bingwa, yani milioni 100 kutoka NBC, milioni 500 kutoka Azam TV. Iko ndio kiasi cha pesa ambacho Yanga atakipoteza endapo kwamba atashindwa kucheza mchezo huo. Sasa maoni ya wadau kama kawaida ni mengi sana, watu bwana hawakosi cha kusema. Na mimi bila iana, ngoja nipite na comment mbili tatu hapa ili tuweze kwenda sambamba. Huyu anasema jamani, wachambuzi koko hatuchezi. Sawa. Huyu mwingine anasema sawa tu hatuchezi, kwamba tunatishika na hivyo vihela au hujui tuna bilioni 2 za kafu. Sawa. Huyu mwingine anasema milioni 600 na heshima kipi? Anahoji hivyo. Bado hamjateseka, milioni 600 pesa kidogo hicho, tunataka tuwe wa kwanza kushushwa. Sawa. Huyu mwingine anasema vita kali sana. Huyu mwingine anasema ubingwa ataweza pewa kwa sababu ili apewe ubingwa ni lazima ucheze mechi zote 30. Sasa ubingwa wa mechi 29 bado haujakamilika. Huyu ndio anasema hivyo. Huyu mwingine anasema wanataka 600 au wanataka tuwasaidie kuokota mpira, kuokoa mpira wa bongo usiingie matopeni. Mkitaka tucheze alafu msimu ujao na sisi tufanye fyoko, alafu itumike hekima na busara kama ilivyotumika saa tarehe 8 kuinusuru timu isishushwe daraja. Fresh tu tutacheza, ila kama hamtaki hayo kausheni, Yanga hawachezi mechi hiyo. Huyu ndio anasema hivyo. Ungesema sawa, Simba walivyosema hawachezi, sawa, hizo milioni 600 achukue Karia agawane na Makolo, sawa, poa, acha wapoteze, fresh tu, tupo tayari. Bwana, maoni ni mengi sana ya mashabiki wa Yanga, wengine ni wa Simba, wakaweza kubeza mchongo mzima wa kwamba Simba Yanga asipocheza mchezo huu wa Juni 16 atakwenda kupoteza milioni 600 kwa sababu mgawanyiko ni kwamba milioni 100 inatoka NBC, milioni 500 inatoka Azam TV. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi nitakuwa Mike Cliff, msema chochote ni hivi hivi ndio mimi husema.